Tukazidi kuchalulana, ndio tutazidi kuwapoteza mwelekeo mpaka wachezaji wengine ambao waliokuja wapya. Mimi naomba tu support timu yetu, tuseme mwaka huu tumedondoka kwenye mashindano kwa sababu mafanikio hasa ya kusema kwamba sasa hivi tutafanikiwa kwa hatua hii ili kwenda katika hatua ya robo finali yashapotea, yashapotea. Lakini kile tulichokipata jana tunashukuru Mungu, na kwa sababu kuna mechi zingine tutaenda kumalizia, then target yetu yote ibakie kwenye ligi, tupambane kwenye ligi.
Lakini Shabani, hizo mechi mbili zilizobaki haiwezi kukupa matumaini ya kwenda hatua inayofuata?
Sasa hivi ni kubahatisha tu, hamna lingine, kwa sababu mategemeo tutegemea tukikusanya pointi 9 then baadaye hata hivyo tungetegemea wengine wanatoka matokeo gani. Sasa leo hata kwenye zile pointi 3 za jana tumepoteza. Kweli maumivu tunayo, lakini haina jinsi, ndio mpira. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kutoka sare, la mwisho kabisa kufungwa. Jana tumepata sare, hata kama tulianza sisi kuongoza, then mwisho wa siku tumeenda kupata sare. Niseme na ndio tulichokivuna baada ya kupanda tulichokipanda huko nyuma, sababu tunaonekana tukua kwenye maandalizi yaliokuwa bora mwanzo, ndio maana hata mwanzo wetu na wenyewe haukuwa vizuri. Kwa hiyo iko tulichokipata tunasema alhamdulillah, ila bado mashindano yanaendelea, tutafanya vizuri mbele, haina shida.
Ukiachana na dakika 90 ndani ya uwanja, tunazungumzia pichi ya uwanja, lakini kulikuwa na tatizo jingine mara baada ya mchezo kuisha. Mashabiki wakamwataki Murtaza Mangungu. Swali kubwa linakuja kwako Shabani, nani mwenye makosa pale Msimbazi? Je, Mangungu ama cha kulaumiwa ni mwingine kutokana na mashabiki kuja juu na kupaniki zaidi?
Timu inapopoteza mchezo au inapotokea matokeo kama yale na watu wametoka katika hali mbaya, wamepoteza mechi, mashindano yale tulikuwa hatujapata pointi hata moja. Yanapotokea matokeo kama yale, kila mtu anachukulia kwa staili yake. Mwingine alilalamika tu akainuka akaondoka, mwingine machozi aliondoka pale yanamtoka, mwingine alilopoka ovyo. Mimi nilipoka mimi, kuna watu wamepigana mpaka mwingine kavuja na damu mdomoni kabisa. Kwa hiyo kila mtu kamalizia hasira sehemu yake. Wengine wametoka nje, wamemkuta mwenyekiti wa klabu anazungumza, nadhani hasira zao na zenyewe zimeenda kuishia hapo. Lakini mwisho wa siku kila mtu amaliza hasira zake. Simba inabaki kuwa Simba, tupambanie Simba yetu. Hasira za kila mtu huwezi kuzizuia, ni ngumu sana. Ndio maana kuna wakati nilikuwa najaribu kuzungumzia hekima na busara. Unapokuwa kiongozi, ukiona hali ile, kama inawezekana baki huko huko ndani, au then toka, usizungumze hata na hao waandishi, kwa sababu unapozungumza kuna mwingine unamkwaza. Inawezekana unazungumza cha msingi, lakini mtu kashatoka tayari katika ile akili hayupo. Ndio maana hata mahakamani ziko kesi za kuua bila kukusudia. Mtu anaweza kafanya tukio ambalo hakukusudia kulifanya. Kwa hiyo hata jana uwanjani kumlaumu mtu, mimi nasema sio kitu sahihi sana, hata kama ni makosa aliyofanya, kwa sababu jana kila mtu katoka pale kapaniki, na kuna watu wananyoshewa vidole katika hili. Sasa yule mtu anapotoka uwanjani, timu ishakuwa imepata sare vile, akitoka akimkuta yule mtu hivi, kinachoendelea ni nini? Ndio inakuja ile sasa, kuna wengine wanaua bila kukusudia. Kwa hiyo mimi niseme tu mashabiki wa Simba tubakie kwenye mstari wetu, timu yetu ni timu yetu, tusupport. Msemaji wetu amesema Ahmed, sisi hatufuati kiongozi, tunafuata timu, si tutembee na logo yetu ya klabu. Ila kama kiongozi unajua kabisa kila mtu anakushutumu wewe, ifikie wakati na wewe kiongozi basi time uwaonee huruma hawa watu, kwa sababu hawa watu wana malalamiko. Inawezekana malalamiko yale kweli yanasababisha wewe si tupoteze mechi, au inawezekana malalamiko yale ni ya uongo. Lakini kama unaipenda klabu yako na kama una hekima kweli, unabaki pembeni ili uangalie hayo malalamiko yao yanakuwa yanakulenga wewe ni malalamiko ya kweli au malalamiko ya uongo. Lakini unapokaa bado kwenye madaraka alafu unawasababishia watu uchungu, ina maana hawa watu wanazaliwa watu wa tofauti. Mwanzo walikuwa wanasema mdomoni, leo wamekuwataki kwa kukushika, kesho kitakachotokea ni nini? Kwa hiyo sisi hofu yetu isije ukapata madhara, alafu hata kitendo kilichofanyika jana mwenyekiti kimekudhalilisha wewe, ni kiongozi mkubwa. Ifikie wakati na wewe naye vile vile uangalie nyuma familia yako, then uangalie Simba, kwa sababu kwenye Simba watu wamelalamika, kuna watu wamekufa Simba kwa kupoteza matokeo, na wengi wanashutumu kwamba inawezekana mfumo wako wa kiuongozi hauko sawa.
Lakini ukiachia hilo, kibaya zaidi katika uongozi wako watu wamemwaga damu. Jana kuna kijana kapigwa rungu, si kapigwa na kitu gani, damu zimemwagika nyingi. Ogopa damu ya mtu inapodondoka, ogopa mtu anapomwaga damu, sehemu hiyo inakuwa ina matatizo makubwa sana. Sasa ikifikia kipindi watu wakawa wanakushutumu wewe ndio unasababisha haya matatizo. Inawezekana wewe sio uliosababisha, lakini kwa imani za watu ndio maana wanaimba kabisa kwamba fulani fulani fulani. Basi ifikie wakati hekima na busara itumike, waachie ile dude yao Simba lao, wewe endelea na maisha mengine, maisha yaendelee.
Shabani, unafikiri ni muda sahihi sasa Mangungu kuondoka madarakani? Na je, mashabiki wa jana wa Simba walikuwa sahihi kwenda kumwataki Murtaza Mangungu?
Mimi siwezi kumpangia mwenyekiti abaki au aondoke, siwezi, kwa sababu nimemchagua. Uchaguzi umefanyika, hakujiweka mwenyewe, na kuna watu wamepiga kura wamemchagua. Kwa hiyo yule ni kiongozi rasmi. Lakini kuwa kiongozi, kuna vitu vikitokea kama kiongozi ambaye una mapenzi na kile unachokiongoza, kuna wakati na wewe kiongozi lazima utumie hekima yako na busara kwamba sasa hivi ninayowaongoza washakuwa kwenye mazingira magumu. Juzi tumeona mifano Ottoman ya Ijumaa, Osman watu wake wamepewa sumu, na yeye alisema hata wasujudia wa Mongoli. Baada ya kuona hali ya watu wake ni mbaya, Osman alikubali kuwasujudia wa Mongoli. Ile ni mifano hai. Yaani ile mifano inayotokea kule ni mifano hai ambayo hata kiongozi mwingine lazima ujifunze. Amewapigia magoti wa Mongoli, amevua vitu vyake vyote alivyokuwa navyo na vyeo, watu wake wamepewa dawa, wamepona, maisha ili yazidi kusonga mbele. Ndio hivyo bwana. Sasa ukishaona hali imekuwa mbaya, kuna wakati na wewe basi kuwa na imani ya Allah. Kuwa na imani. Mimi na imani kiongozi wetu Muislamu. Waislamu wala tuna imani. Yaani kuna kitu kinaitwa imani kwenye nafsi. Ndio maana ukishakuwa na imani, ukishakuwa na busara na hekima, kuna vitu vikitokea, kuna wakati unajiepusha. Ndugu yangu Said Mkwabi Muislamu aliona kuna vitu haviko sawa, ili kuiokoa Simba yake alikaa pembeni. Leo karudi ana heshima, kila mtu anamheshimu, hamna mtu anamdharau Swedi leo. Kwa nini mpaka uongozi wako watu wanamwaga damu, wewe bado upo? Kuna shida eh? Kuna shida. Na kama hakuna shida, kwa nini watu wakuataki wewe kila siku? Wamekuataki kwa maneno, wamekuataki wengine katika media, leo watu wanakuataki live. Hiyo ni mbaya mno, hiyo ni mbaya na iko sio kitu kizuri hata kidogo. Kitakapoendea mbele kitaleta madhara makubwa ambayo utakwenda kuzungumza nini kwenye mbele ya Mwenyezi Mungu, wakati watu wanapoteza maisha yao kila siku kwa sababu yako. Iko ni kitu kibaya mno. Sizungumzi haya kwa sababu ya mabaya, kwa sababu hata wale wanayekufa, wale waliomwaga damu, wale wanaelia machozi, wale wanaolalamika, na wao ni binadamu kama sisi, na wao wana mapenzi. Hebu waoneeni huruma hawa watu. Inawezekana wewe ndio chanzo au sio chanzo. Ukiona wanalalamika, kaa pembeni, wengine wasonge mbele, tuone maisha yaendelee. Simba imeongozwa na viongozi wengi. Leo kizazi hiki, kuna kizazi kilipita mwanzo, lakini kizazi kile kimepita, kimekuja kingine. Hivi fikiria, imagine toka 36 mpaka leo mwaka 2026 kuna vizazi vingapi na viongozi wangapi wamepita? Hebu jaribu kama vile unakaa pembeni, uachie watu ili uepushe watu kupoteza maisha, uepushe watu kumwaga damu, uepushe watu kukashifiana, uepushe watu kutoka machozi. Wallahi jana nimeenda na familia na watoto wangu wawili, tumefika, wameangalia mechi. Kuna mtoto mwingine nilikaa naye mbele yangu, wanarudisha goli wale Waarabu, yule mtoto amelia mpaka akapoteza fahamu. Hebu fikiria iko kitu, kama wewe mzazi unajisikiaje? Sasa kuna wakati lazima utumie hekima. Yaani kuna vitu vingine sio mpaka mtu akupush.